Kwa namna ambavyo mliona ni vema mkafanya mafunzo haya. Ni maamuzi mazuri, hongereni sana Jumuiya ya Umoja wa Vijana. Lakini la pili niwapongeze wenyewe kwa kuitika na kwa kuhudhuria kwa wingi. Pamoja na kata zingine kutokufika, lakini nyinyi mliofika kwa kweli hongereni sana. Kuna wakati tunasema mbona watu hawafiki hawa, alafu nawaambia waliofika. Nafikiri wasiofika ndio tuwatafute, kwa nini hawafiki kwenye mikutano, si ndio jamani? Nyinyi mliofika mnapaswa tuwapongeze. Siku ya leo kama ambavyo maudhui yake yapo ni kwa ajili ya kuja kupokea mafunzo ya namna utakavyokwenda kutekeleza na kushughulikia jumuiya yetu ya vijana kwenye kata zetu. Rai yangu kwenu, mafunzo siku zote yanahitaji uwe msikivu, lakini unaandika pointi za msingi ili zikakusaidia wakati unafanya majukumu yako huko unakokwenda. Kwa hiyo ninaamini na nina hakika, kwa sababu kila mmoja nikimuona naona kila mmoja yuko busy, anakuwa na mahali pa kuandika. Kwa kweli mlijua kama ni mafunzo, ndio maana mmekuja kama hivyo. Hongereni sana. Lakini nini nia ya mafunzo? Nia ya mafunzo manake ni kwamba tujengeane uwezo wa kwenda kushughulika na shughuli ambazo ziko mbele yetu. Hasa ndio nia ya mafunzo. Lengo, inawezekana pia kuna mahali wewe unapajua umefika, lakini unapoongezewa kingine kitu ambacho hukuwa nacho, maanake kinakusaidia kuongeza ujuzi wako zaidi. Kwa ni matumaini yangu hasa tutakapotoka kwenye mafunzo haya, jumuiya huko sasa itakwenda kuwa moto zaidi kuliko ilivyokuwa toka awali. Kwa mimi nawatakia kila laheri katika majukumu haya ambayo mnakwenda kuyafanya, na kwa kweli Mungu awasaidie sana na Mungu awabariki. Ambao mko tayari kwa kweli Mungu awasaidie, lakini nyinyi ambao hamko tayari kwa kuwa mko kwenye chumba hiki, naamini mtatoka hapa na uoga utakuwa umekufa. Kwa hiyo mwenyewe utakuwa uko tayari kabisa kwenda kupambania chama chako kwa sababu ya mafunzo unayokwenda kuyapata. Lakini kufa manake nini? Kufa manake ni kwenda kufanya na kufanisi shughuli ambayo umepewa. Hasa ndio jambo kubwa ambalo naomba niwasihi na ninawaomba sana. Ndio maana wewe lazima uangalie jumuiya ya wazazi, uangalie jumuiya ya kina mama, ili mwisho wa siku wote wabaki salama na wewe ubaki kama mlinzi katikati pale. CCM oye! Najua leo ni siku ya mafunzo, sio siku ya mimi kutoa hotuba kubwa. Mimi nimefurahi na ninaomba mwalimu yuko tayari, namfahamu mwalimu ana nondo za kutosha, na hapa ninajua kabisa mwalimu, hawa watu hawa tegemea darasa lako zuri sana. Najua kabisa hawa wakitoka hapa hakuna atakaye kusahau kwa jinsi ninavyokufahamu. Mimi nikutakie kila la heri katika mafunzo haya na Mungu akubariki. Jambo moja ambalo sisi lazima tuliseme, jamani, sisi tuna bahati. Unajua mnaweza mkawa na mtu mko naye nyumbani alafu hamjui umuhimu wake. Sasa huyu ni mwenezi, katibu mwenezi, katibu wa siasa, uenezi na mafunzo wa mkoa wetu wa Songwe, lakini anatoka nyumbani kwako hapa hapa Mbozi. Ndio bahati kubwa tulionayo. Kwa sisi huyu hatujamtoa mbali kwamba eti tumetoka huko kuja kufundisha, anafundisha vijana wenzake wa nyumbani kwake. Si mnamwona naye ni bado ni kijana. Kwa mimi naomba mtumieni vizuri. Na ninajua mkitoka hapa kila mmoja atakuwa na namba yake ya simu, pale ambapo atahitaji kupata usaidizi zaidi yuko huru, hapo hashindi kupokea simu, anapokea simu za kila mmoja anayempigia. Kwa mpigieni simu kwa ajili ya kupata maarifa zaidi katika shughuli hii ambayo mnakwenda kuifanya. Baada ya kusema hayo, na mimi nitamke rasmi kwamba sasa nimeyafungua mafunzo haya. Naomba muendelee na majukumu. Asanteni sana kwa kunisikiliza.